Sasa katika kaunti ya Nakuru ambapo matabibu ambao ni wanagenzi wanaohudumu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru wanalalamikia kutolipwa mishahara yao kwa miezi 7 sasa. Wanagenzi hao ambao walipewa kandarasi ya serikali ya mwaka mmoja. Ivan Zasiba yuko nao hivi sasa huko Nakuru. Asiba, hujambo? Je, matabibu hao wameamua kuchukua hatua gani?
Yes, jambo Mashirima uliyosema ni hakika kwamba matabibu hawa wamekuwa wakihudumu kwa miezi 7 sasa, na kile cha kusababisha ni kwamba wanasema kwamba hawajapokea mshahara wao kwa muda huo ambao wamekuwa wakihudumu katika hospitali hii ya rufaa Nakuru, baada ya serikali kuwa kuwaleta hapa katika mpango ule wa kuweza tu kuhakikisha kwamba pengine wameajiri wale ambao wamekamilisha masomo katika niseme kwamba taaluma tofauti tofauti chini ya niseme tu uliozinduliwa mwaka jana. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na waweze kutuambia pengine mambo kama yepi ambao pengine niseme kwamba yanawafinya katika mtazamo wao. Ukianza kwa kujitaja, pengine tuambie, tunajua umesema kwamba mmekuwa mkihudumu kwa muda wa miezi 9 7 sasa, na kufikia sasa hamjaweza kupokea chochote kama mshahara wenu mliokuwa maelewano yenu kati na serikali kuu. Mambo vipi kufikia sasa hivi?
Kwa majina ninaitwa Nicholas Yegon, COI Clinical Officer Intern, Nakuru County, na sisi tuko around 40 na tuliingia hapa mwezi wa 8, so tuko we are here for around 7 months na hatujawahi pewa pesa. Sisi tumekuwa tukiandamana kila Monday, Tuesday hadi Friday, na kulingana na chenye from the government hatujapata zungumzo yoyote, hatujaelezwa chochote na the Ministry of Health, Moso Mr. Kagwe and even the PS Susan Mwangangi hawajaweza kuzungumza juu ya hiyo. Yes.
Ni kama pengine iwapo mmeweza kuzungumza na wenzenu wale walio katika kaunti zingine, hali vipi, sura vipi kutoka maeneo haya waliko, na pengine mnaishi vipi ukisema kwamba hamjalipwa kwa miezi 7 ambayo mmekuwa mkihudumu hapa?
This is national strike ambayo iko kwa all counties, na ukiangalia sisi wenye tuko hapa tuko na shida nyingi sana. One, tukiwa kule hospitali huwa tunakula chakula cha wagonjwa. Asubuhi tunaamkia tunakunywa chai, lunch tunakula ya hospitali ya wagonjwa, na tukisha kula lunch hakunanga kukula supper kwa maana hakuna pesa. Ukiangalia pia landlords wetu wameweza kutufungia manyumba zetu. Wengine tunaishi tukiwa watatu watatu, wengine hata watano, na imekuwa changamoto sana. Wengine wetu hapa ni wako na familia na tunaona tu ni shida tubu kabisa. Yeah.
Pengine tupate sauti nyingine. Ukianza kwa kujitaja majina, sauti yako ni ipi kuhusiana na swala hili nzima la kutopokea mshahara wenu?
My name is Weldon Rodich, and thank you very much. We've down our tools since last week because of unresponsive government. We've tried as much as possible to ensure these clinical officer interns get what they deserve from the ministry. But since when we applied to join here, we were given a letter that indicates there is a step in for every month for a clinical officer interns.
Yes.
Even from the treasury, there is an allocation actually stipulated for clinical officer interns.
Yes. Yes.
But in these offices in Nairobi, some individuals, cartels, who have already consumed our money.
Yes.
We cannot be silent on this matter.
Kabisa.
This is a war that has been declined between the clinical officers and the Ministry of Health.
Yes.
And we are not be scared by whatever position.
Yes.
President Uhuru Kenyatta, in his address last time in the issue of budget, he actually stated very clearly that there is a money for the interns that will benefit from every institution. But up to now, we have our grievances. The office is not responsive.
Yes.
We have already done demonstration for almost 3 times now. Nobody is communicating.
Nothing.
What we can say, and I want to state this categorically, some individual from the Ministry of Health, they are talking of universal health coverage.
Yes. Yes.
They are only there in their mind, but not in practical.
Hiyo ni ukweli.
Because if there was a universal health coverage, these are the people who rendered the services here in our country. But up to now, still nobody is responding, nobody is aware that there is a clinical officer interns or what are they doing.
Yes.
That is a bad manners to the government and people in charge of that department.
Yes.
We have already seen people complaining in the issue of health. There is a COVID issues. There is a KEMSA issue. So we cannot allow you to come and consume clinical officer interns money. Just take KEMSA, just take COVID billionaires. But when it's come to this one, we must be hard. This is a war. We are coming for you.
Yes.
And on Tuesday next week, there will be no work in the ministry. We shall be in Nairobi to ensure these people must hear our grievances.
Yes.
Pengine ukisema kwamba next wiki ijayo siku ya Jumanne hiyo mtakuwa mkielekea Nairobi, ni mnapanga kutekeleza hivi vipi, na iwapo hatua zingine ni zipi ambazo mtaweka kuhakikisha kwamba mmelipwa hela zenu?
Yeah, this is a countrywide demonstration. All clinical officers in the country are not at work. We have also talked with our union that they will join us to push for this matter. We have a clinical officer union who have already given us a support to this manner. So we shall be in Nairobi and mobilize all the people from each country, each county, to ensure we meet at Nairobi for a demonstration from Afya House to the Ministry of Health House, where these people are. If it is possible, we shall go to the finance to request if this money was allocated.
Yes.
Thank you very much.
Sauti yako ni ipi we kama mwanadada, mmekuwa katika hospitali hii kulingana na wenzenu kwamba miezi 7 sasa hamjalipwa chochote, ni vipi unavyoishi na pengine sauti yako ni gani kuhusiana na swala hili nzima?
My name is Naomi Muyucha. Thank you so much for this opportunity. It's sad that we are gathered here this morning to address such an issue. Clinical officer interns. Clinical officer interns are very legit people in this society. We are the first people who come in contact with the patients. It's very unfortunate that the government doesn't consider the risks that we have to endure every day. Most of us come from poor backgrounds. We've struggled to reach here. It will be very unfortunate when a parent loses today a child because of COVID and the government is not doing any intervention. So as a person, I'm disappointed. Here we are two categories. We have people from who reported August, and we have those who came in December. August group has finished 7 months, and here for the December group, we are doing 3 months now. And for both groups, there's been no official communication about our stipends. You're asking about our survival. It's very hard because, we are graduates. So people at home know we've completed school. No one is supporting us.
Yes.
Our bills here, they are so high. We are in the city. So it becomes very hard for us to work here, to deliver services efficiently.
Yes.
And anytime we make a mistake, the administration will come for us and they will really want to deal with us like we've made a mistake. But we are psychologically disturbed, and we want you people to intervene. Thank you.
Pengine mashirima mliosikia pamoja na Nimrod, watatu hawa wakizungumzia tu masala hayo, shida ambazo wanaona kwamba pengine zimewafika mwisho, na wanalalamikia serikali kwamba iteke, niseme tu kwamba ichukue jukumu hili na kujukumika kuhakikisha kwamba imepata kile kilicho chao na kuwapa nafasi ya kushiriki kufanya kazi zao, kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Lakini wanasema kwamba wiki ijayo watakuwa wakielekea katika afisi za waziri wa Kagwe katika ukoo Nairobi. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu kujua pengine ni vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Nimrod, mimi Evans Asiba.